Jina la Bwana libarikiwe. Namna ya kudili au namna ya kushughulika na uchawi bila kupata madhara. Hicho ni kichwa. Namna ya kushughulika na nguvu za giza bila kupata madhara. Kuna watu wengine huwaga wanakereka wakisikia tunazungumza kwa habari ya nguvu za giza, wanasema kwa nini msizungumze tu habari za Yesu? Siri mojawapo ya kushinda vita sio tu kuwa na silaha nzuri, ila pia kujua mbinu na uwezo wa adui alionao. Ndio maana kwenye kila nchi kuna watu wanaitwa majasusi. Majasusi ni wale watu wanaweza kaingia nchi nyingine wakapata mpaka nafasi ya kuwa wanajeshi kwenye hiyo nchi nyingine, wakapandikizwa miaka na miaka, lakini lengo ni kupata taarifa sahihi juu ya jeshi la hiyo nchi nyingine, ili vita inapotokea unakuwa una idadi ya wanajeshi unaopambana nao, uwezo wa silaha zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata Mungu alipokuwa anamwambia Musa kwa habari ya Kanaani, Mungu alimwambia atume nani? Wapelelezi, si ndio eh? Na wakaenda wakaleta taarifa ya adui. Kwa wakati mwingine taarifa za adui zinatusaidia kujua namna ya kumshinda adui. Tunajiequip, tunajifunza kwa habari ya Yesu, tunajifunza kwa habari ya neno, tunajifunza kwa habari ya maombi, lakini pia tunakuwa tuna taarifa juu ya adui. Amen. Kwa sababu changamoto ya adui huyu tunaishi naye, mwingine ni jirani yetu, mwingine ni yule mtu ambaye uko naye ofisini. Kwa ukipata at least info, unajua namna ya kuweza kudili naye. Amen. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya uchawi, tunazungumzia watu ambao wamekubali kwa ridhaa yao kutumika na nguvu za giza. Watu ambao wamekubali kwa ridhaa zao kutumika na nguvu za giza. Kama ambavyo tukizungumzia watumishi wa Mungu, tunazungumzia ni watu ambao wamekubali kwa ridhaa zao kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The same applies pia kwa wachawi. Kwa wachawi sio nguvu, wachawi ni watu. Lakini kuna namna ambayo wao wanatenda kazi. Na njia mojawapo ambayo wanaitumia kufanya kazi ni kufanya kazi kwa njia ya mitego. Kufanya kazi kwa njia ya mitego ni aina mojawapo hiyo ambayo naanza nayo. Na hawezi kuweka mtego bila kujua tabia au taratibu wa huyo unayemtega. Kwa ni lazima uwe na taarifa sahihi za huyo unayemtega.
Kwa mfano, tukikuona uko pale nje ya geti letu umeweka mtego, tukakuuliza unatega nini, ukaniambia ninatega swala hapo nje ya geti la Reality. Tukakuta uko bize unaweka mtego wako, afu tukakuuliza unatega nini, ukisema ninatega swala, tutajua wewe ni kilaza sana. Kwa sababu toka lini swala akapita karibu na geti la TAMWA? Lakini tukikuta unaweka mtego pale ukasema na watega waenda kanisani, tutajua unafanyaje? Una akili. Kwa sababu kwa location ambayo unaweka huo mtego lazima utawapata waenda. Kwa hiyo kama mtegaji ni lazima awe na taarifa sahihi juu ya kile anachokitega. Maanake kumbe wachawi huwa kabla ya kufanya mtego wa aina yoyote huwa tayari wamejiridhisha na mwenendo au tabia za yule wanayetaka kumtega. Huwezi kutaka kumtega Sunbella afu kamwekea mtego eti kwenye geti la uwanja wa mpira, kwamba akiingia mpira wenyewe siendagi. Mpira wenyewe nikiuangalia unanikuta bahati mbaya kwenye TV. Kwa huwezi kunipata. Kwa ili uweze kunitega na kunipata ni lazima unisome vizuri. Na kama lazima wapate taarifa sahihi, manake wako serious na kazi yao. Wana uwezo wa kuchukua muda kabla ya kufanya wanalotaka kulifanya. Fungua Biblia yako, kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango 142 mstari wa 3.
Zaburi 142 mstari wa 3. Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Katika njia niendayo, wamenifichia mtego.
Rudia tena.
Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu.
Mwandishi anazungumza kipengele cha kwanza. Anasema, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Sehemu ya kwanza, sehemu hiyo A, anamwambia Mungu, kipindi ambacho roho yangu ilikuwa na manunguniko, roho yangu ilipokuwa imechoka, Mungu ulikuwa aware, ulikuwa unajua juu ya hili ambalo ninalipitia. Kwa ukisoma unaweza ukaelewa kwamba mwandishi anazungumza kipindi hichi wakati anaandika, moyo wake ulikuwa unapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kipindi hichi ambacho moyo wangu umepata changamoto, wewe Mungu unafahamu, una taarifa, unajua situation yangu. Sasa hivi sina uwezo wa kuomba kama nilivyokuwa ninaomba zamani, sina uwezo wa kufunga kama nilivyokuwa nafunga zamani, lakini ninachofahamu Mungu, unajua situation nilionayo sasa hivi. Sasa soma bi yake.
Katika njia niendayo, wamenifichia mtego.
Wakati akiwa kwenye situation hiyo, anazungumza tena, anasema katika njia niendayo wamenifichia. Swali la kuuliza, wamejuaje njia anayoenda? Lakini sio tu wamejuaje njia anayoenda, kwa nini huo mtego wameuweka akiwa kwenye hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika njia niendayo kuna safari ninayo, na katika hii safari nilionayo, Katika hii njia ambayo natakiwa kupita, hawa maadui wamenifichia mtego. Hasemi wameniwekea, amesema wamenifichia. Ana taarifa kuna mtego, lakini kwa sababu umefichwa hajui uko sehemu gani. Lakini ana uhakika, anasema kwenye njia hii niendaye, kuna sehemu ninaenda na hiyo sehemu ni nzuri, lakini kuna kitu ndani yangu kinaniambia kwenye hii njia wamenifichia mtego. Ndio kipindi hichi ambacho prosperity inaanza kuonekana ndani yangu. Vitu vyangu ndo kwanza vimeanza kuchipua. Nilikuwa sifanyi vitu vikatokea, lakini nimeanza, kuna namna ninaanza kuona kuna vitu vinatokea, lakini kuna namna nikiangalia najua kabisa kwenye haya mafanikio ambayo ndo kwanza ninaanza kuyanusa, kuna kitu kimeshafanyika kwenye njia yangu. Kuna mtego umefichwa. Lakini shida sio mtego kufichwa. Wakati wananifichia mtego, wamenifichia majira na nyakati ambayo moyo wangu umeinama. Manake wategaji walichukua muda kumfuatilia huyu mtu, si ndio? Na walijua muda gani ambao kama wakiweka mtego ni rahisi kumkamata. Akiwa active kiroho sio rahisi kumpata. Lakini kuna namna situation ikiwepo kwenye maisha yake, tukitumia wakati huo ni rahisi kumpata. Manake wanamfuatilia kwenye maisha yake kila siku. Lakini pia wameshafanya research hata njia anayoipitia. Mchawi akosei, kama unafanya naye kazi hawezi kuweka dawa kwenye kitu usichokalia wewe. Ushaonaga labda mtu kwenye ndoa, mama mchawi anamtengenezea mumewe limbo, hata akakosea, baada ya kumpa mumewe kampa shemeji yake. Umeona? Juisi ile kwa limbo hata kanywa shemeji, shemeji kaanza kumpenda shemeji yake. Hawakosei. Kwa sababu kabla hawajafanya wanajiridhisha. Sasa tofauti ya wao na sisi tunaomfahamu Mungu, changamoto yetu sisi hatutakagi kuweka muda kwenye kuvijua vitu. Sijui tuna shida gani? Lakini tunapenda shortcut. Kwa mfano, nikupe mfano. Jumatano ijayo nikitangaza, hapa Jumatano ijayo tutakuwa tuna maombi maalum ya kudili na wachawi. Watu mpaka kwenye ukuta kule. Alafu muulize huyo mchawi tunamshughulikia anafanyaje sijui. Nachojua leo mchawi anatakiwa kufanyaje? Kuondolewa. Shortcut. Lakini wao wanatumia muda mwingi sana kuwekeza kwenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanakifanya, wanatumia mitego. Ukiona nazi zimevunjwa barabarani, ukiona sijui kuna vitambaa vimechomwa sindano, ukiona sijui kuna vitu vimemwaga, maji yamemwaga nje ya geti la mtu lenye marangi rangi, jua kabisa hiyo ni mitego ambao wanaitumia. Kumbuka title ya somo letu, unashughulika nao vipi bila wewe kupata? Andika hichi. Siku zote uchawi sio vile vitu vinavyoonekana. Uchawi sio vile vitu vinavyoonekana. Kwa mfano, unaenda njia panda, unakuta kuna nazi zimevunjwa, unakuta kila mtu anapita huko pembeni. Kwa nini? Wanajua zile nazi na yale maji, huo ni nini? Ni uchawi.
Lakini siku zote uchawi sio kile kinachoonekana. Kuna kitu zaidi ya vile vinavyoonekanika. Na nataka unielewe vizuri sana hapo. Ukiamka ukakuta kuku mweupe sijui kachinjwa, alafu yuko nje ya mlango wako, ukimwangalia yule kuku sio uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchawi ambao hauonekaniki, uko nyuma ya yule kuku. Ukifocus kudili na kuku, umeshapotea. Nisikilize. Kabla hawajamuua yule kuku, kuna maneno yalisemwa nyuma ya yule kuku. Bwana Yesu asifiwe. Na yakatolewa matamko nyuma ya yule kuku. Yale yaliyosemwa na yale matamko ndiyo yenye madhara, sio kuku. Ukimkuta yule kuku ukaanza kumkemea kuku bila kudili na kilichoko nyuma ya yule kuku, kuna possibility hata baada ya kukemea ukapata attack. Wewe nikupe mfano mzuri. Nikiomba hapa kwa habari ya nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikashuka, watu wakaanza kuanguka. Wanaoanguka sio nguvu za nini? Yale ni matokeo ya nguvu, lakini kuna nguvu za Mungu hazionekaniki. Unachokiona ni matokeo. Kwa zile sio nguvu za Mungu, ila nyuma ya kuanguka kwa yule mtu ni kwa sababu kuna nguvu. Kwa hiyo wanapotengeneza mtego wowote, niliangalia clip moja, nafikiri ni Zanzibar, nilikuwa naangalia YouTube. Bundi amekuja akatua nyumba kwenye nyumba ya mtu kwenye ukuta, akashindwa kuondoka mpaka asubuhi. Kwa hiyo asubuhi watu walipomwona wakajaa. Walipojaa wakaanza kumrekodi. Sasa mmoja ambaye nilikuwa namsikia anaongea, sasa hili limchawi ni noma sana, ona linavyoona aibu. Ene kimrekodi bundi, yule bundi si anasogea sogea. Anasema ona limchawi linavyoona aibu. Mwingine akasema leo hii itakuwa mwisho wa huyu mchawi, ni lazima tumwangamize. Kwa hiyo wakamshusha yule bundi, wakamtupa chini, wakachukua petroli, alafu wakamwasha. Yule bundi alivyokuwa anarukaruka, wanasema si unaona mchawi? Kama uchawi ni roho, inawezaje ile roho ikateseka? It is impossible, si ndio? Kwa mtu ambaye ni you are matured spiritually, kitu chochote kinachotumwa kwako, hicho kitu kilichotumwa, mtumwa yoyote lazima arudishe ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kama alitumwa kuleta jambo, lazima atarudisha feedback. Kama alitumwa kuleta kitu, mshughulikie na wewe spiritually, apeleke message vizuri. Kwa sababu aliyemtuma anasubiri feedback. Kuna kesi moja ilinifurahisha sana. Kuna mtu na mke wake, mwanaume ni mwanajeshi Tanga, na inasemekana mtaani kwao kuna mama anaogopwa sana, mshirikina, na wanahistoria pale mtaani wanasema sehemu yake anayokaa kuna Kuna maembe kwenye mti, kuna mapera, alafu pembeni kuna shule ya msingi, lakini hayachumwi. Ukiona kuna mti wa mapera na maembe pembeni ya shule ya msingi na hauchumwi na wanafunzi, unaweza kuelewa. Manake wanafunzi wote wana taarifa kwamba pale usifanyaje. Kwa hiyo walikuwa wanamfahamu kwa huo ubabe wake. Sasa yule mama siku moja akaota huyo jirani yake kaja kamtupia kama maji na singa, alafu akaishiwa nguvu. Alivyoishiwa nguvu, anasema akakabwa siku hiyo, akakabwa. Alafu akiwa hivyo hivyo katika hiyo hali, akamwona huyo mama anamfanyia tena mume wake, akamwona namna anavyomkaba mume wake, alafu baadaye akakemea ile hali ikapotea. Ilipopotea akashtuka, akamwamsha mume wake. Alipomwamsha mume wake akamwambia, nimeona hichi. Akamwambia, na mimi mwili wangu wote unaumwa, nilikuwa nasikia kukabwa. Akamuuliza mke wake nini? Mke wake akamwambia, nimemuona aliyefanya hili tukio, ni mama wa nyumba ya tatu. Yule jamani mwanajeshi. Kwa saa 12 asubuhi kaamka na mkewe, na mkewe amebarikiwa kwenye kuongea. Inawezekana labda ana wito wa uinjilisti, sijui. Kwa hiyo ameamka saa 12 asubuhi, wanafungua geti wakakuta paka, lakini yule paka ni kama miguu yake, yani miguu yake yote haifanyi kazi, kama imevunjika. Kwa hiyo kakaa hivi paka, miguu ya mbele na ya nyuma imekaa hivi. Kwa hiyo yule paka yupo pale, alafu kavalishwa hirizi nyeusi. Yule mwanajeshi akasema, unaona mke wangu atakuwa ni wa pale nyumba ya tatu. Akamwambia kalete kamba. Wakachukua kamba. Nakwambia kitu ambacho sio historia. Akachukua kamba, mwanajeshi haogopi paka, akamfunga yule paka kichwani. Alafu akamburuza yeye na mke wake. Wanaenda nyumba ya tatu. Wakagonga nyumba ya tatu. Akamwelezea kwamba umekuja kutusumbua usiku, lakini kwa sababu ya uweza wa Mungu tumekushinda, na umelituma ile lidude lako tumekurudishia. Wakamsema sana huyo bibi. Walipokuwa wanamsema, majirani wakaja. Na kwa sababu majirani hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuongeaga hilo jambo, alipojitolea wa kujitoa muhanga, kwa wakaja. Kwa kila mtu akaanza kusema amekuwa tatizo mtaani na nini, ikawa fujo fujo mpaka serikali ya mitaa ikaingilia kati. Paka yule mwanajeshi akasema, kukuonyesha kwamba wewe ni useless na hauna nguvu, akamchukua yule paka akampiga na tofali mbele ya yule bibi. Yule paka akafa. Bibi hakunyanyua mdomo wote, wakachukuliwa sio na serikali za mitaa, wakakalishwa vikao. Bibi kakaa kimya, kikao kikaisha cha usuluhishi, akarudi nyumbani. Yule mama mwongeaji pia ni mwimba kwaya. Zikapita wiki kama 4, yule mama wakiwa mazoezini, wenzake wakiwa wanacheza step kwenda kulia, yeye anahisi kuna nguvu inampeleka kushoto. Na ikatokea mara ya kwanza, ikatokea mara ya pili, akaanza kuona kuna namna, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna wakati akiwa amesimama anahisi kama kizunguzungu. Akaenda akamwambia mchungaji. Alipomwambia mchungaji, mchungaji akamwombea. Alipomwombea mapepo yakalipuka. Mapepo yalipolipuka, mchungaji akayahoji yale mapepo. Mapepo yakasema kwamba sisi tunakuja kumshughulikia yeye na mume wake kwa sababu walikuja kufanya fujo nyumbani. Akamwombea, akamwambia it's okay, it is well with you. Yule mama akarudi. Kesho yake mumewe akiwa kazini akawa anasikia kama vitu vinacheza kichwani. Lakini alipokuwa anasikia vitu kama vinacheza kichwani, ghafla akapata kama kifafa. Akaanguka.
Wakamchukua wakampeleka hospitali, wakauliza kama kwa kuna historia ya watu wenye vifafa, hakuna kitu kama hicho. Lakini walipoangalia wakasema ni kweli, hii ni nini? Ni kifafa. Ametibiwa, anarudi nyumbani, anamsimulia mke wake kwa kile ambacho kimemtokea. Mke wake akaanguka kifafa na yeye. Wakachukuliwa wote wakapelekwa kanisani. Mchungaji wakati anawaombea, mapepo yakalipuka kote, wote wawili. Shida ni nini? Shida ni kwamba walikuja wakanizalilisha. Kwa na mimi nataka kuwazalilisha mbele za watu. Unajua kuanguka kifafa eh? It's a very, yani kitu ambacho hujui kinatokea wakati gani. Kwa wakaombewa, ikawa ni hivyo hivyo, wanaombewa mapepo yanalipuka hayatoki. Wanaombewa mapepo yanalipuka hayatoki. Ikabidi aombe mapumziko kidogo kazini ili aweze kushughulikia hilo swala. Akamshauri mke wake labda tuende kwa waganga. Lakini mke wake ana imani kwa Yesu. Na kinachowatesa, mama ameokoka vizuri, baba hajaokoka vizuri, lakini mama ameokoka. Lakini mama hata wakati mwingine katikati ya mazoezi mama anashikwa na kile kifafa. Kuna mchungaji mmoja ni rafiki yangu Tanga, akawa connect kwa, wakaja wakanisimulia. Yaani wakati yule mama anasimulia utafikia ananisuta, yani kama mimi ndo yule mchawi. Nikawa najiuliza kwa namna hii bibi alikasirika kwa kiwango gani? Kama kwangu mimi mtumishi hapa ndo ka behave to the maximum. Siku hiyo yeye na mume wake kwa bibi ilikuwaje? Kwa wakanielezea na scenario walivyoombewa. Nikamwambia haina shida, nitaomba mrudi, alafu nitamwambia mchungaji siku nitakayo watende. Wakarudi Tanga kama baada ya siku 7, then I call them. Lakini kwa nini niliwaambia waende? Nikawa nataka kujua nini ambacho kimefanyaje, kimefanyika, kwa sababu pastor he's also born again and he's anointed. Ni mtumishi wa Mungu na kapakwa mafuta, paka amewaombea mapepo yamelipuka, maanake ana nguvu za nini? Za Mungu. Sasa wakati ninaomba, Roho Mtakatifu akaniambia, wakati wameenda kwa yule bibi wakafanya walivyovifanya, wakati wanatoka, bibi alichukua nyayo zao. Alipochukua nyayo zao akaweka kwenye kibuyu chake, na hicho kibuyu kila anapojisikia akikitingisha, yani akitingisha kuna mtu kichwani. Sasa imagine, yani labda bibi akipandwa tu na hasira, walinizalilisha, anakitafuta kibuyu, akikishika kibuyu labda ndo mama ndo anacheza show pale, style sijui. Unajua, ukiwajua wachawi hautawafurahia hata siku moja, hawana hata chembe ya huruma. Akaniambia Roho Mtakatifu, wakikitingisha ndio hicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo hayo mapepo hayako ndani yao, wakati wa maombi ndio yanakuja. Ndani yangu nikajiuliza, natakiwa kufanya nini? Likaja wazo, kama nyayo ziko kule na zile nyayo wamekuwa connected nao, kitu ambacho natakiwa kufanya ni kudisconnect. Nikawapigia simu wakaja. Wamekuja wamekaa ofisini, nikawaelezea kwamba Mungu amenipa ufunuo juu ya namna gani tutatoka kwenye hii shida. Na baada ya kuwaombea leo, hiyo shida haitarudi tena, kwa sababu hicho sio kifafa. Na msikubali Na ashukuriwe Mungu hamkukubali kuanza kutumia hayo madawa, kwa sababu sio kifafa. Nikamwambia tutakachotakiwa ni kuwa disconnect. Nikamwambia mama, vua kiatu chako na baba vua kiatu chako, wekeni tu miguu yenu juu ya kiti hapa. Nikashika zile nyayo. Nikasema kwa mamlaka ambayo umenipa katika ulimwengu wa roho, ninawatenganisha sasa. Kama Yeriko ilivyozungukwa na ukuta, nyayo zao zinazungukwa na damu na wigo wa moto kwa jina la Yesu. Mapepo yakalipuka. Mapepo yamelipuka, hayazungumzii namna ambavyo yameingia. Mapepo yanalia, yanasema tutawapataje tena, maana nyayo zao haziko ndani ya vibuyu. Sasa nisikilize. Nisikilize. Kwa nini nakusimulia hichi? Hawa watu wasingefika kwenye hali hiyo kama wangejua vita vyao si juu ya damu na nyama. Kama wangeona ule mtego pale nje, wakajua namna ya kudili nao, isingewapelekea kwenye hiyo shida. Ukiingia kwenye vita ya kiroho, ukaingia kwa namna ya kimwili, umeshindwa kabla ya kuanza ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia, unajua nilikuwa na tafakari wakati wameenda kwa bibi, wakafanya yote waliofanya, majirani waliona nani ni washindi? Sio waliona wale jamani washindi eh? Majirani wote walimuona mjeshi na mkewe ni washindi. Lakini pia angalia, akitikisa kibuyu, kwani majirani wote wanatikisika? Ndio maana nikasema nyuma ya kile unachokiona ndo kuna nguvu za giza. Kwa unapokuwa unadili na chochote ambacho wamekifanya, shughulika nacho kwa maneno, hasa kwa kukizungumzisha kile kilichoko nyuma ya kile kinachoonekanika. Na ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine nguvu za giza zinakuweka kwenye situation ambayo unaweza ukaenda kutumia madawa, na unapoenda kutumia madawa wewe hauumwi. Hata ukija kufunguliwa kwa sababu ya yale madawa, mwili wako unakuwa tayari unategemea yale madawa. Wiki iliyopita palikuwa naongea na mwanangu mmoja, ghafla bin vu, hali yake ni mbaya, kifua kinavuta, anajisikia kufa, nguvu zinaisha. Siku moja akiwa ametoka washroom anarudi chumbani kwake, ghafla akaona giza, akajitahidi kupapasa ili atafute sehemu ya kukaa, akaangukia huko sebleni, akavimba. Mauti ilikuwa hapa jirani. Kimbia hospitali, wakamwambia ishu yako wewe, kuna haya madawa unatakiwa kutumia. Akamuita mume wake akamwambia, mimi ninaondoka, akaunti zangu zote ni hizi hapa, hela zangu zote ni, anything can happen from now onward. Alafu ghafla ndani ya moyo wake akajisikia tu, ngoja nimtafute Sunbella, yaani nimtafute kakaangu. Na unajua mimi na watu na waumini wa aina nyingi. Kuna waumini ambaye akikutafuta ujue shida yake iko, ukikuta miskolo yake lazima unapiga. Kwa sababu yani paka akutafute manake kafanya kila. Alafu wako wale waumini ambao upepo umepuliza pazia saa 9 usiku, miss call 15.
Unahisi kuna shida, unapiga mtumishi, wakati nimelala nimeona pazia linainuka lenyewe. Si uliache litashuka lenyewe. So aliponitafuta nikajua kwa namna huyu hapana. Nikamuita. Akaniambia, kaka, hiyo ndo hali yangu. Yaani kifo kiko hapa. Yaani sijui natokaje. Na siku nilikuwa na kesha hapa kanisani. Nikamwambia kesho asubuhi tuonane. Naomba Roho Mtakatifu akaniambia huyu haumwi chochote. Namwambia asitumie chochote. Mfungue kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa akaja, tukaomba, madude yakalipuka. Mtu ambaye alikuwa hoi bintabani, madude yakalipuka. Alikuwa ameshatakiwa kumeza madawa, madude yakalipuka, yakamwachia, akawa vizuri kabisa. Sasa hivi yuko nje ya nchi anafanya kazi zake. Lakini angalia, only one mistake inaweza kugharimu maisha yako yote. Niliwaambia siku moja, nikamwambia zamani nguvu za giza walikuwa wakipandikiza kitu, hicho kitu wakienda hospitali hakionekaniki. Wakifika hospitali unasema tuoni chochote, afu madokta wanakuambia jaribu upande wa pili, upande wa pili utaujua mwenyewe unaojua wewe. Lakini wenyewe wanatumia hekima, wanakuambia jaribu upande. Lakini siku hizi wanapima na wanaona. And yet hicho kitu ambacho wanakiona ni nguvu za giza zimepandikiza. Manake nini? Sasa hivi wana uwezo wa kukitoa kitu rohoni, kutoa ugonjwa rohoni ukaja mwilini na mitambo ikasoma. Ndio maana nguvu za giza zinavyozidi kusogea kwa uelewa wao, Mungu naye anazidi kutupa ufunuo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kudili na nguvu za giza bila kupata madhara ni lazima ujue namna ya kutegua mitego. Na hiyo mitego hatutegui. Wakati nataka kuja huku nimepigiwa simu. Kuna mzee mmoja wa Marangu aligundua kwamba kwao kuna madhabahu baada ya kusikiliza series ambao nilifundishaga ya madhabahu. Kwa akasafiri akaenda Marangu, ameenda amechoma choma zile madhabahu. Amerudi Dar es Salaam, alinipigia ni mke wake, amerudi Dar es Salaam, yule mzee amesahau Kiswahili, anaongea Kimarangu. Swali la kujiuliza, nani alimwambia akachome? Mimi nakufundisha vitu vya kweli. Sitaki nikutie maujasiri. Imani sio ujasiri. Tunafanya vitu kwa imani, sio kwa ujasiri. Kuna madhabahu zingine hutakiwi kuchoma, unatakiwa kujitoa. Kwa sababu bado ndugu zako wanazihudumia, utaichomaje? Kiwango chako cha mahusiano yako na Mungu kiko kwenye level gani? Siku ya nne haongei Kiswahili kabisa. Anasikia, akijibu anajibu Kimarangu. Kwa haendi kazini. Mama amewaeleza nyumbani kwao kijijini, wanasema haina shida, aje. Aje, kuna kitu kakosea, aje turekebishe. Simama hapo ulipo. Napenda sana kukupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yanakusaidia wewe kusimama bila maombi. Kuna siku unaweza ukatoka nyumbani ukakiona hicho hicho, hii sauti yangu itakuja kichwani kwako.
Jumatano ijayo nitaendelea na kipengele kingine cha pili. Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya maarifa yako. Tukiyakataa maarifa, tumekukataa wewe. Maana tunaweza kumshinda adui kwa maarifa ambayo umeyaweka ndani yetu. Roho Mtakatifu, tunapozidi kujifunza, ukaendelee kuwa mwalimu, ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu utathibitika. Asante Mungu kwa sababu utatuonekania. Lakini zaidi ya yote Mungu utatushindia. Na hata siku ambayo tutaenda kumaliza, Mungu utajidhihirisha katikati yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen.